Na ugonjwa mbaya, wakati umeshikwa na taarifa mbaya, sio wakati wa kuomba, bali ile neno liloko ndani yako litatoka, litakutia nguvu, litasema imeandikwa, hakuna mabaya atakayokupata wala tauni haitakaribia hema yako. Hata kama ufungui kinywa, Mungu atakupigania, kwa sababu moyoni mwake umejaza neno, moyoni mwake umejaza uweza wake, moyoni mwake umejaza kumwamini yeye kwamba atafanya na ni mwaminifu. Na ndio maana katika kutafakari neno la Mungu, mara nyingi ukiona umetafakari na bado jambo ni gumu mbele yako, mkumbushe Mungu aliyofanya katika maisha yako. Mwambie Mungu, nilipatwa na hili ukanivusha, mwanangu akapata hili ukanivusha, mume wangu akapata hili ukanivusha, hata sasa wewe ni Ebeneza.
Amen.
Kujua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Mwanzo 12 mstari wa kwanza, mtumishi wa Mungu naomba usomee. Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Nitasoma. Abraham akamwambia, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Haleluya.
Amen.
Abrahamu akaambiwa na Mungu, toka wewe kati ya jamaa yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Point ya kwanza, kumjua Mungu anakuita kwenye eneo fulani au eneo gani. Cha kwanza, usikize sauti ya Mungu, kujua anakuita kwenye eneo gani. Kaa chini, msikilize Mungu. Ukiwa kwenye maombi, hata umefunga, usiombe maombi ya rasha rasha haraka haraka unaondoka. Soma neno, omba, tulia, usikilize uongozi wa Mungu, direction ya Mungu, maelekezo ya Mungu, akuelekeze unaelekea wapi. Maana Mungu anakuambia baada ya kuokoka toka. Mimi na wewe ni mashahidi, hatujazaliwa Dar es Salaam. Uongo kweli? Nauliza, tumezaliwa Dar es Salaam wote?
Hapana.
Watoto wetu ndio tumewazaa Dar es Salaam, lakini sisi wengi tumetoka mikoa mbalimbali, vijiji mbalimbali. Mungu ametutoa huko, ametuleta hapa. Lazima tusikilize uelekezi na maelekezo ya Mungu.
Amen. Amen.
Unaposikiliza maelekezo ya Mungu unakuwa salama. Unaposikiza maelekezo ya Mungu, hata wengine wakisimama wakigoma, wewe hutagoma, utatulia, maana unaelekezwa na Mungu. Haleluya. Juzi kana binti yangu yuko kule chuo kikuu, akaniletea, akafungua faili lao la chuo, akalifungua. Nikaangalia vitu vingi, fujo fujo, mambo ya ajabu ajabu. Yaani kila mwaka kuna mambo yake. Wakimaliza chuo wengine wanachana chana makaratasi, wanatupa tupa, wanachafua mazingira mpaka polisi wanaingilia. Yaani ni vurugu, maana ni wanachuo karibia sijui elfu ngapi. Nikamwambia mwanangu, na wewe uko katikati ya hawa? Akaniambia, mama, mimi sio wa namna hiyo. Hutanikuta humu hata siku moja. Mimi na rafiki yangu Zuchu, sisi tuna dada anaitwa Zuchu, anamtania jina Zuchu ni rafiki yake. Mimi na mtoto wa Kinyakyusa. Anasema mimi na rafiki yangu wakileta mgomo tumekaa zetu tunasoma, tumekaa zetu bwenini, hatuhusiki na hivyo vitu vya hata siku moja hatujawahi. Miaka yote yuko pale karibia mwaka wa 5, hajawahi. Haleluya.
Amen.
Moyoni mwangu nikafurahi, nikamwambia sasa mkikaa mnafanya nini? Sasa tunawaombea tu. Yesu anakuja kuangalia kuperuzi, lakini kukaa katikati yao hata waendee mgomo, sisi hatuko na wao. Haleluya.
Amen.
Ukimjua Mungu wakati watu wameandaa mambo yao hayakuhusu. Tulia, msikilize Mungu anakuambia nini. Haleluya.
Amen.
Hata ukikutana na mabomu au moto unawaka mahali, usikimbie kushangaa ule moto. Tulia, mwambie Mungu, nielekee huku au nielekee huku au nielekee kule. Maana watu wengi kwenye vita au kwenye mabomu au kwenye ajali, wote wanakimbilia, hawajui kuna sehemu lingine linakuja kule nyuma, wanakimbilia kushangaa. Wakishangaa unaambiwa ajali ilikuwa wawili wakaongezeka kadhaa, maana gari ilifeli ikamchukua huyu na yule. Tulia, sikiliza maelekezo ya Mungu. Mahali popote uliposikiliza maelekezo ya Mungu kwa habari ya maisha yako, kazi zako, biashara yako, tulia, sikiliza Mungu anakuelekeza nini. Haleluya.
Amen.
Hata ukifika kwenye biashara yako, baada ya kuomba, tulia. Mungu atakuelekeza ukemee upande gani. Mtumishi wa Mungu amefundisha asubuhi akasema sio kila jambo la kukemea. Kuna mengine kusikiliza tu uongozi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji utulie.
Akamwambia Abraham, nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Neno la Mungu ni amina na kweli. Zaburi ya 32 mstari wa 8.
Nitasoma. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu likikutazama.
Haleluya.
Amen.
Katika biashara yako penda kushauriwa na Mungu. Yeye ni mshauri wa ajabu, Emmanuel. Mungu mwenye nguvu. Mungu pamoja na wanadamu. Atakufundisha. Zaburi ya 32 katika maisha yangu imekuwa kama ni neno langu la salamu katika biashara yangu. Ninapoingia katika kazi yangu, ninapoomba, ninamwambia Mungu nifundishe. Usijiamini na biashara uliyofanya jana. Usijiamini na uwezo ulioweza jana. Usiamini na uwezo wa wiki iliyopita. Unapoingia anza upya na Mungu. Mwambie Mungu nifundishe, nishauri. Haleluya. Hata kama unauza nyanya sokoni, wengine wamepanga nyanya 3, ya juu yake ya 4, nyanya 4 ndio biashara ya shilingi 200 au 2000. Wewe usiwaangalie wanavyopanga. Mwambie Mungu nishauri. Utashangaa na kushauri. Weka 3, weka nyingine juu, weka nyingine juu. Alafu akija mwambie nitakuongeza na nyongeza vile vile. Watatu wa mwanzo utawaongeza. Wamemwagika 10, unashangaa unapima hamna kuongeza, unapima hamna kuongeza, unafanikiwa kwa sababu umetaka Mungu awe mshauri wako. Haleluya.
Amen, amen.
Anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Penda kutazama na jicho la Mungu.
Amen.
Tuna waume zetu lakini hatuko nao saa zote. Uongo kweli?
Kweli.
Tuna wake zetu hatuko nao saa zote. Uongo kweli?
Kweli.
Tuna watoto zetu hatuko nao saa zote. Lakini jicho la Mungu liko na wewe kila mahali uendako na kila uliko. Kwenye masomo yupo, kwenye biashara yupo, umelala yupo, unalia yupo, umeamka yupo. Hata ukipatwa na machungu na mabaya ukalia, mwambie Mungu hata katika kulia wewe upo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mimi nikienda sehemu ya msiba, mtu akiwa anasikitika huwa analia. Napata uchungu nalia. Ni mwanadamu, unamhurumia, anapita pagumu. Na Mungu akukumbusha uliopita kwenye magumu ambao labda ulifanya na familia yako na fulani na fulani. Unaona jinsi anapata uchungu, unalia. Lakini mwambie Mungu hata hapa pia upo. Na ndio maana kama wachungaji tukiambiwa tusimame kutoa neno, bado tuna neno la kumtia moyo kwa sababu tunajua hata hapo Mungu yupo. Haleluya. Mungu atakufundisha, atakushauri. Penda kushauriwa na Mungu kwenye kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye kazi zako mpe Mungu nafasi ya kwanza. Hata kama kuna kikao cha ofisi, cha bodi, cha kampuni, cha taasisi, kabla hujaingia kwenye kikao muombe kwanza Mungu akakushauri. Muombe Mungu akakufundisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nitatoa mifano yangu binafsi kwa sababu mifano yangu inadumu na inaishi. Nimekuwa mfanyakazi wa shirika la umma Tanzania Scandinavian. Hao ndio wamenitoa Moshi kunihamisha Dar es Salaam kikazi, nikaja branch ya pale Mwenge Mangula. Nikiwa pale kazini biashara zimekuwa ngumu. Wakakaa vikao vya kampuni, akaja mkubwa wetu kutoka head office, chief accountant akaja. Vikao vinaanza, tukaambiwa, akaja mhasibu wa branch akaniambia, Anna, ukifika pale kwenye kikao sema 1 2 3. Hapa Dar es Salaam mishahara inachelewa. Jiji hili maisha ni magumu. Sijui daladala zimekuwaje, sijui kodi ya nyumba imekuwaje. Akaniambia mhasibu wa branch, nikasikiza, akamaliza akaondoka. Nilikuwa nimefunga tatu kavu kwa ajili ya maombi yangu nayomuomba Mungu kila wakati nikiwa binti. Nikamwambia Mungu, nikafanye nini, nikasemeje? Mungu akaniambia chukua kalamu na karatasi, nikaandika. Kinachotakiwa Dar es Salaam ni nchi, ni jiji la wafanyabiashara ambao lina udalali. Nikiangalia upande wa timba, kuna watu wana wadalali ndio wanaofanya kazi kubwa na wao kwa sababu wanapokea matenda ya makampuni. Lakini pia nikiangalia kwa upande wa Dar es Salaam, mabehewa yanachelewa kwa sababu ya uzalishaji mdogo. Kwa hiyo tukipata madalali tutaweza kuinua kiwango cha biashara kwa namna 1 2 3. Nikashauri, nikaandika kwenye diary yangu nikamaliza. Baada ya kuandika nikaingia ofisini. Akahojiwa mfanyakazi wa kwanza, wa pili meeting, wa tatu, wa nne. Anna, unasemaje? Nikasema sikumwangalia yule mhasibu wa branch. Niliangalia kile Mungu ameniambia. Nikasema Mungu anasema mimi kama mtumishi wa Mungu, kwa jinsi nilivyoona kitengo changu chenyewe, Ili kufanya biashara na Wahindi inapaswa iwe 1 2 3. Ili kufanya kazi na watu wa Tazara inapaswa iwe 1 2 3. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona hasa itatusaidia kwa branch ya Dar es Salaam ili mabehewa tupate kwa wingi kutoka Mbeya na Iringa, tufanye 1 2 3. Siku hiyo chief accountant akasema kuanzia leo namteua Anna awe marketing manager wa branch ya Dar es Salaam. Ongeza tu makofi hata kama upendi, utapokea na hiyo neema.
Amen.
Siku ile akapiga head office simu. Nikamwambia kuanzia leo Anna akitoka kiofisi nje ya ofisi apewe gari, hata kama ni taxi au gari la branch manager. Anna akienda nje ya ofisi, masaa aliyoko nje ya ofisi aandike imprest zake, alipwe masaa yake. Anna akifanya masaa ya ziada alipwe, na akienda Kenya kikazi apewe out of country dollar. Nakwambia hivi, nilianza kulipwa kwa dola nikienda nje.
Amen.
Yule mhasibu aliyenishauri vibaya akawa rafiki yangu.
Oh yes.
Nikawa sasa mimi na madalali wote ni marafiki zangu. Yaani madalali wote wanafika kwangu, wanafanya kazi. Sasa branch manager, yeye ni manager na degree zake mbili, anakaa na mimi anisikilize nimuongoze kwenye ile kampuni.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa binti mdogo, msichana mwaminifu mbele za Mungu.
Amen.
Wakasema huyu ana nini na branch manager? Kila saa namfuata yeye. Iko neema ya kushauriwa na Mungu. Iko neema ya kuongozwa na Mungu.
Amen.
Iko neema ya kushauriwa na Mungu.
Amen. Oh yes.
Mpaka mtumishi wa Mungu na ananichumbia, alinikuta nalipwa out of country dollar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yanavusha.
Amen.
Kushauriwa na Mungu unavushwa.
Amen.
Kulijua kusudi la Mungu katika maisha yako utavuka. Na utalijua kusudi endapo sio muombaji. Lazima ili ulijua kusudi huo muombaji. Haleluya. Haleluya. Pigia Mungu makofi na vigelegele kama unampenda Mungu, kwamba ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, na yeye ni Mungu anayezidisha.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Alimwambia Yeremia katika Yeremia 1 mstari wa 4 kusema ya kwamba tangia hujatungwa mimba nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekufanya uwe nabii juu ya mataifa. Mungu amekufanya uwe nabii juu ya wito ulio nao. Haleluya. Haleluya. Mama yetu Mama George pale amelijua kusudi la Mungu. Haleluya. Kwa miaka aliyo nayo ni mama anayepanda ndege, akifunga makontena, akipokea makontena, na Mungu amzidishie kibali kwa jina la Yesu. Haleluya. Na kwa nini namtolea mfano? Ni mshirika wetu ambaye ni mwaminifu wa fungu la 10. Bwana asifiwe. Ukitoa fungu la 10 unafanya biashara na Mungu. Haleluya.
Amen.
Nakwambia kweli, ukitoa fungu la 10 unafanya biashara na Mungu. Na Mungu anasema nitakushauri niangalie kama bidhaa yako ina faida. Haleluya. Haleluya. Kuna biashara watu watazikimbia, wewe utazishika utakuwa trilionea.
Amen.
Kuna biashara watu watazikimbia, wewe utakuwa bilionea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi tumeenda Zanzibar. Tumeenda tu kupumzika kwa neema tuliyopewa na nchi. Lakini nakwambia nimefika kule, hoteli tuliofika imejengwa kwa material ambayo nauza mimi. Nikamwona mtu ameandikwa maintenance manager. Nikasema maintenance sio size yangu. Maintenance ndio mjenzi wa mambo haya. Nikamuita, akamwambia hello, habari nzuri. Mimi naitwa fulani fulani. Nikamwambia 1 2 3 4 5. Akasema tunatafuta watu kama wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe, waya za simu zinaendelea kufanya connection. Mambo yanaenda sawa. Haleluya.
Amen.
Ukitembea na Mungu utashauriwa, utafundishwa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanauchumi wa dunia wanasema usitoe hela zako kwa mhemko, wala usitumie matumizi yako vibaya vibaya. Nami nakubaliana nao. Lakini nyumbani mwa Mungu chagua fungu lililo jema. Haleluya.
Amen.
Chagua fungu lililo nini?
Jema.
Simesikia jinsi vyombo vimepigwa leo? Mmesikia mjasikia?
Tumesikia.
Mmesikia mjasikia? Hivi kuna sababu ya kuzuia pesa yako useme ni pesa yako?
Tumesikia.
Basi kama humpi hata pesa, wapigie tu makofi, washangilie. Kama ushangilie basi cheza tu kama mimi salalayo. Cheza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nawapenda Wakongo. Yaani najiachia kwa Mungu mpaka Mungu mwenyewe akiangalia anacheka. Haleluya.
Amen.
Mimi wangicheza nacheza mpaka nimwambie Mungu hapo niangalie, nitazame.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulijua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, kwenye kazi zako,
Amen.
Amen.
Haleluya. Alimwambia Yeremia, kabla sijakutunga mimba na alikufahamu na alikutakasa na alikufanya uwe nabii.
Amen. Oh yes.
Wewe uliokoka ni nabii wa maisha yako. Wewe uliokoka ni nabii wa biashara yako.
Amen.
Wewe uliokoka ni nabii wa kazi zako. Wewe uliokoka ni nabii wa watoto wako. Mwalimu amefundisha asubuhi, Joyce Okodiba akasema, mtoto wake akikukosea utamchukia?
Hapana.
Mtoto wako akikukosea utamtukana?
Hapana.
Utamsemea maneno mabaya?
Hapana.
Bado utamkumbatia kama mtoto wako na kumwelekeza. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Yeye anasema atatushauri, atatuelekeza, kwa sababu kabla hujatungwa mimba alikujua wewe ni wa kwake na utakuwa mtumishi wake.
Oh yes.
Haleluya. Ziko mimba ziliingia watu walikufa wako duniani.
Amen.
Wewe katika hizo mbegu elfu ngapi sijui 3,000 huko zimekimbia, lakini ya kwako imenasa, umezaliwa huko duniani. Mheshimu Mungu, tafuta kusudi la Mungu katika maisha yako.
Amen. Amen.
Na ujue umeitwa kwa kusudi la Mungu. Wako waliokuwa na wewe, kuna tuliosoma nao Joy, hawako duniani.
Mm.
Kuna tulio mimi naolewa na yeye naolewa, au anaoa na mimi na yule nao anaoa, hawako duniani. Kuna tulikuwa tunafanya nao kazi maofisini, hawapo.
Yes.
Kwenye biashara wengine hawapo.
Oh yes.
Lakini mimi na wewe tuliishi kusudi la Mungu.
Oh yes.
Tutafute mapenzi ya Mungu.
Amen.
Tutafute kuliishi kusudi.
Amen.
Ukutana na jambo lolote litamkie. Haleluya.
Amen.
Na wafundishaga naambia mimi hata nyumbani kwangu mchicha nikikuta umeota pale, sijui mnafu, sijui sukuma wiki, ninaona imeota ndivyo sivyo, imeanza kuwa rangi ya njano haieleweki. Nawaambia wewe mchicha wewe unatakiwa unawiri ni kutafune, uwe vizuri kwa sababu umekuja kwa mtu wa mafungu ya 10. Haleluya.
Amen.
Na nakwambia huo mchicha ukikua nitakula na watu watakula. Haleluya.
Amen.
Wewe ni nabii, tamka mema, panda mema, watamkia wengine mema. Haleluya.
Amen.
Ukiishi maisha ya unabii katika biashara yako, nakuambia ukimuuzia mtu mwingine na mwingine akiuza atauza, atasema tukienda kwa Joyce tunafanya biashara, watarudi wote kwa Joyce. Haleluya, mpigie Mungu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshangaaga Mungu kwenye kazi, kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko mmoja mfanyakazi wangu yuko hapa anasikia ninachoongea. Nimesakaa kwenye huduma sijui siku 3 Ubungo. Nimeenda Zanzibar sijui siku 3. Karibia 4. Siko kazini. Ninauliza vipi huko? Tumeuza kidogo, tumeuza sijui shilingi ngapi, sijui shilingi ngapi. Nakwambia nilipofika, nimekaa ile Alhamisi ofisini. Jioni kesho yake kivumbi na jasho, kazi za kutimka na kusafisha uwanja. Magari yanapakia tu. Kesho yake Jumamosi wanafanya kazi magari mpaka usiku. Ni kwa sababu uko kwenye kituo na kwenye kusudi la Mungu. Kwenye kituo chako usitoke, kwenye biashara yako usitoke.
Amen. Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye kituo ambacho unafanyia kazi yako usitoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unauza matunda, hata kama unauza nguo, usimwamini mfanyakazi ndio akae kwenye biashara peke yake. Na wewe uwepo, maana unalijua kusudi la Mungu juu yako. Na Mungu akiwa mbinguni analiangalia kusudi la kituo.
Amen.
Kaa kwenye kituo cha kazi yako. Haleluya.
Amen.
Kuna mfano mmoja wa bwana mmoja mfanyabiashara. Alimlalamikia ndugu yake mfanyabiashara eneo lingine. Akamwambia, kaka, mbona mimi sifanyi biashara? Yaani yule fulani pale anauza na yule pale anauza, mimi siuzi kabisa. Yaani biashara ni ngumu, hakuna biashara. Na bidhaa ya kwake ni kama ya kwangu. Sijui wanaenda kuzimu wale, au wanaenda katikati ya bahari, au wana mganga wao, au wana mchawi wao. Akamwambia, basi nipe udongo nikakufanyia uchawi. Nikakuletea uchawi ili uuze kuliko wao. Kweli kaka? Akamwambia yeye. Akachukua udongo, ambaye achukua mlangoni mwa duka lako, akachukua udongo kwenye duka. Huyo kaka anasema akaenda akafanya, akakaa nao siku mbili tatu, akamletea, nimetoka mbali kwa fundi mkali. Akamwambia, huu udongo sasa ukaumwage kwenye duka lako. Kila siku saa 12 nenda kakojoe pale mlangoni. Huyo mtu hajaokoka, wala huyo ndugu yake hajaokoka. Si mnanielewa? Ni mbinu ya biashara, sawa? Anasema akaenda akamwaga. Kesho yake ukifika saa 12 kojolea huo mchanga na ushinde hapo kwenye udongo, ushinde kutu kwenye biashara yako. Akaenda akakojolea, akashinda siku ya kwanza, siku ya pili akashangaa wateja kuanzia asubuhi wanamiminika. Kumbe naona duka kama hili, kumbe naona biashara kama hii, kumbe naona hiki na kile. Anasema baada ya mwezi akauza, akauza, akaleta, akauza, akaleta, akauza. Akamwambia, sasa kaka, nipeleke kwa mganga. Akamwambia hapana, uza umalize kujenga nyumba yako ukae ndani yake, uza ununue gari. Alipomaliza kununua gari akamwambia sina mganga wowote, nilikufundisha jinsi ya kuweka timetable na kufuata ratiba ya kujali, kufungua duka lako asubuhi na kufunga jioni. Haleluya.
Amen.
Unaona ni kanuni tu imemwokoa. Tusiwe wavivu walokole, tusiwe wavivu watu wa Mungu. Joyce na familia yake wakija hapa saa 12, wanaomba mpaka 12, wanawasha gari barabara nyeupe, wanakaa kwenye kituo cha kazi. Unafikiri Mungu atawaacha? Mungu atawaacha? Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa nikilia hapa nikamwambia Mungu, nimeenda kupumzika kidogo. Nataka na mimi niwe nakuja 12 niende kwenye kazi yangu, sina kurudi nyumbani, wakae huko. Mimi mwenge 12. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Alifundishwa tu mbinu ya kazi au kanuni ya kazi au sheria ya biashara. Haleluya. Wewe ukiona mwingine anauza sana, unataka kufanya kazi vizuri, fungua saa 12 huko wazi, kuwa wa mwisho kufunga. Kuwa wa mwisho kufanya nini?
Kufunga.
Kuwa wa mwisho kufanya nini?
Kufunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri sisi tukiandaa masomo ya Sunday school hapa na kina Joyce tunalala? Hatulali. Ukishtuka Mungu wangu, unashuka chini kwenye zulia, unasoma inasemaje? Ukishtuka inasemaje? Wanangu wanajua, unakaa sitting room unasoma mpaka unasinzia. Lazima kujikana. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Oh yes.
Haleluya. Ukitaka kusudi la Mungu katika maisha yako, lazima uwe mwombaji, lazima uwe mtu wa kuliangalia neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwanzo 25:27.
Nitasoma.
Tuangalie mfano wa Esau na Yakobo pale.
Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo.
Asante. Anasema watoto wakakua, Esau alikuwa, watu wengi tunajua historia hii ya Esau na Yakobo. Esau alikuwa ni kijana ambaye anapenda kuwinda nyikani. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kutafuta mawindo. Japo kwa nyumbani kwao kuna mbuzi, kuna mifugo, kuna wanyama. Kumbuka baba yake alibarikiwa, lakini alipenda kwenda kutafuta nyikani, kupiga mishale, kupiga upinde ili apate chakula kutoka mbali. Na alijisifia akaona ni bora kuliko mwenzie. Lakini Yakobo alikaa hemani. Alikaa na mama yake akimsaidia mama, unataka nini, karoti kwenye friji kama zilikuwepo friji, au unataka samaki kwenye mto, au ni mchicha shambani, au ni matunda, akimsaidia mama yake, akifanya kazi za nyumbani, akisababisha mama yake afanikiwe. Anasema wakakuwa Esau alikuwa mtu ajuaye kuinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amefundisha asubuhi, nikasikia Roho Mtakatifu ametuunganisha na yeye. Tamani kukaa nyumbani mwa Mungu, tamani kukaa hemani. Dunia tulionayo leo, kanisa la leo, utashangaa hata asubuhi tunaingia hapa mpaka saa 5 hakuna mtu, saa 6 ndio watu wanaingia. Shetani ametuzuia sana kuwahi nyumbani mwa Mungu au kukaa nyumbani mwa Mungu. Lakini mtu huyo huyo anayeingia saa 6, Jumatano hayupo, kwa mama sijui juma ngapi hayupo, kwa vijana hayupo, kwenye kwaya hayupo, hana kazi ya hemani mwa Bwana. Yakobo alichagua kukaa hemani mwa Bwana. Unapokaa hemani ya Bwana, Mungu anawaza juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaokaa hekaluni wakishuhudia shuhuda zao, utadhani wanajivuna, lakini ndivyo Mungu anavyofanya kwa wale wampendao.
Amen.
Utaitaje unampenda mtu kama uko pembeni yake? Hivi kweli Lukumay ataniambia mimi nampenda endapo niko mbali naye kila wakati? Mimi na Lukumay tangia tunakuwa kwenye ndoa yetu, tulikuwa tunaitwa Kariakoo mapacha. Akifika duka la shati anaambiwa pacha yako yuko wapi? Nikifika kwenye geo naambiwa pacha yako yuko wapi? Kwa sababu kila mahali tunaambatana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na kwa kuwa nimekuwa mama ambaye niko kwenye umoja, tunaombea nchi 45 na tunaombea nchi za Afrika, ndio maana hiyo kanga nayovaaga hapa nchi za Afrika imesababisha nikimwambia sindikize kwenye umoja wa watu wa Afrika, wamemchukua huko, ni wamempenda, yani mwaka huu yani ataenda viwango vingi sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema katika Mithali 31, mume wake hujulikana malangoni pa mji. Nyie mnamjua baba yenu, lakini huko malangoni pa mji kwa mimi mke nitamtambulisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na watu wanasema Tanzania, Dar es Salaam hii wanasema tupate wapi mtu kama huyu? Walikuwa ambaye ni mtu mkubwa sana, hahudhuriagi mambo ya makongamano, masherehe. Aliposikia Lukumay akihubiri akasema kuanzia leo mahali Lukumay anaitwa nitaenda, hata kama hakuna wanawake mimi nitaenda. Sababu amesikia kitu ambacho kinabadilisha maisha yake. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya. Kongo amempenda. Jana alikuwa na mama Kongo ambaye ni mama wa kanisa 1000 chini yake, kwa maana ya cheo cha ukatibu, yeye na kanisa lake binafsi na mume wake. Yule mama anasema huyu mtumishi nimemsikia East Africa, ukimsikiliza ni kama anaanza, ni kama anaanza, ni kama anaanza, unatamani aendelee masaa yote, lakini ule muda wanazuia, wanakosea kabisa. Haleluya.
Amen.
Akaniambia sisi tutamwandalia kule Kongo tumchukue huko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kukaa miguuni pa Yesu. Natoa mfano wa baba yetu kwa sababu ni mtu amekaa miguuni pa Yesu. Ni mtu amekaa miguuni pa Bwana. Yakobo aliamua kukaa miguuni pa Bwana. Haleluya. Nakumbuka Yakobo ndiye ambaye alipokaa miguuni pa hema la mama yake, Mungu alimpa connection. Wakati baba yake anataka kubariki, connection ikamwangukia. Haleluya. Ukiwa kwenye kituo chako cha kazi, Mungu atakupa connection. Ukiwa kwenye kituo chako cha biashara, Mungu atakupa connection. Ukiwa eneo lako la biashara, Mungu atakupa connection. Haleluya. Unafikiri kama mtumishi wa Mungu bilionea Christopher anavyoenda mpaka huko Kenya, anaweza kawa pale na manga amepaki magari yake, mafuso ya viazi amepaki pale, matandamu yamepaki. Anakutana na mtu mwingine anamwambia hii biashara ya viazi kuna kupeleka pia Malawi, bei yake iko mara 3. Unafikiri hiyo ni connection sio connection?
Connection.
Ni connection sio connection? Haleluya. Kwa maana ya kwamba tulia eneo la kazi yako, ifanye kwa kupenda.
Amen.
Na anasafiri anaenda Kenya, anaingia alfajiri, anaingia hapa. Amechoka lakini lazima asali. Hata kama ni Ijumaa amechoka, tunasali watu 12, yeye yupo.
Amen.
Mpigie Mungu makofi kwa ajili yake.
Amen.
Unafikiri Mungu hatambariki?
Atambariki.
Unafikiri Mungu hatambariki?
Atambariki.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia mahali pa baraka yako, tulia mahali pa wito wako, tulia mahali ambapo Mungu amekuita hapo, uende hapo. Haleluya.
Amen.
Amen. Yakobo Mungu alimbariki. Baada ya kubarikiwa na baba yake na mama yake, alipokimbia akaenda kwa mjomba wake, akiwa njiani ndipo alipolala usingizi, akakutana na malaika ambaye ametumwa kutoka mbinguni, kwa sababu anajua huyu yuko kwenye hema, ni mtu wa madhabahu. Akamwambia kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Na amekuwa Israeli mpaka leo. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Nakwambia hivi, ukidumu katika maombi, ukidumu katika ufundisho, utajiri wako utakuwa ni wako na watoto wa watoto wa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nikiwa Mikocheni, nikiwa mdogo tu, watoto wangu bado ni wadogo sana wakati wawili hao. Nimekaa mahali hivi, kaja baba mmoja kutoka Uganda, namfahamu yeye, anaweza sikumbuke, lakini namfahamu, siku moja nitamwambia. Mtumishi tu mkubwa wa Mungu, ni ambassador wa Afrika. Huyu baba kaja akafundisha, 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 akashuka, akashuka, akaangalia wote, akanifuata, akanishika, akaniambia Mungu amesema kwa habari yako 1 2 3 4 5 6 7. Na mama yangu mzazi alikuwa amekaa hapo. Nikasema amina. Ninakwambia yale aliyosema yametokea miaka 5 iliyopita na yanaendelea kutokea, yanaendelea kutokea. Kwa sababu gani?
Amen.
Nimedumu kukaa hapo kusikia kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Dumu kukaa hekaluni kama Yakobo, dumu hemani mwa Bwana, usikie kile Mungu anasema. Sisi tunaodumu maombi hapa, Mungu anashuka anasema. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hutalala maombi hapa lisali moja pale, Mungu aache kusema. Utakaa lisali zima, kuna ya kwako utasema, kuna ya Mungu atasema, lakini kwa sababu umedumu kukaa miguuni pa Yesu, kwa sababu umedumu kukaa hekaluni.
Amen. Amen.
Wakati mtu anatafuta mtu anasema tutafute mtu wa kufanya jambo fulani. Wewe unafikiri kama mume wangu kuteuliwa kwenda sehemu mbalimbali, unafikiri walisemaje? Walisema mume wake huyu Pastor Anna atakuwa na element za Anna, na kwa kuwa ni mwanamume tumpe nafasi. Walipomsikia kila mtu anamtaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utafika mahali unashangaa umekaa, unaambiwa njoo. Njoo twende. Njoo twende. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Tamani kukaa miguuni pa Bwana Yesu. Ulijua Kusudi la Mungu juu ya maisha yako ili kila ulifanyalo lifanikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta kujua wito wako, ndipo utakapofanikiwa. Umeitiwa kazi, umeitiwa biashara, umeitiwa elimu. Wito wako ni wa muhimu. Anzia kwenye wito wako. Simamia katika wito wako. Simamia katika kusudi la Bwana. Yusufu aliahidiwa, lakini alijaribiwa na kuthibitishwa. Wengi tunajua historia ya Yusufu. Yusufu aliahidiwa na Mungu. Mungu alisema kwa habari yake, na baba yake alimpenda sana Yusufu, lakini bado alithibitishwa, akauzwa. Ndugu zake wakampigia kura, wakamuuza, bado Mungu anamthibitisha. Akapelekwa kule kwa Potifa, wakamnyang'anya vazi, bado akawekwa gerezani, bado Mungu anamthibitisha. Ukitembea katika kusudi, Mungu atakuthibitisha.
Amen.
Hata ikitokea mama mkwe yuko kinyume na wewe, usiogope. Ukitokea mawifi amekuinukia, usiogope. Kwenye biashara, wafanya biashara wenzako akiinuka kinyume na wewe, usiogope. Simamia kusudi la Mungu. Wakati wao wanapiga kelele, Mungu anasema neno. Wakati wanapiga kelele zao, Mungu anasema neno. Haleluya.
Amen.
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 Hata kama kwenye kazi umeambiwa kwenye kazi ulioajiriwa imefika mwisho, usiogope. Wakati wanasema mwisho, Mungu anaanzia hapo kusonga mbele. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kuna kazi nilikuwa nimeshika kule Moshi zamani. Nasoma huku nimeshika hiyo kazi. Nikamwambia hiyo kazi imefika mwisho. Nikamwambia Mungu nitafanyaje? Mungu akaniambia 1 2 3. Kumbe ilikuwa ni promotion, akaniongezea kozi nyingine, akanipeleka kwenye kazi ambayo nileta Dar es Salaam. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa na Mungu, mtu mwombaji, huwezi kuyumba. Haleluya.
Amen.
Yusufu alithibitishwa na akafanywa kuwa mfalme. Haleluya.
Amen.
Amen.
Akainuliwa kuwa waziri mkuu. Nchi yote na matawi yote na vijiji vyake vikasema, tupate wapi mtu kama huyu? Mtu mwanana, anayesikiliza watu, anayebariki watu, anayekunjulia watu mikono yake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Siri ya kubarikiwa, sikiliza kutoka kwa Mungu.
Amen.
Usione sisi tunatoa hapa, hatufanyi kwa mhemko. Unasikia ndani, fanya hiki. Haleluya.
Amen.
Wamepiga mziki pale mpaka nikasema hivi nitaongea nao baadaye, saa hizi siwezi kuongea. Nikasema nifanyeje? Yaani unasikia, unaelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa leo tumecheza sio kwa sababu mziki haupigwagi kila siku. Ni kwamba katika mziki kuna coordination ambayo lazima ihusiane hii na hii na hii izae mlio fulani. Chombo kimoja kikimisi kwenye mziki, ule mlio utasikika. Lakini kimoja kikiungana, ule mlio unatoa santuri nzuri ambayo inakupendeza, unasifu, unaabudu, unamtukuza Mungu. Piga makofi kwa ajili ya wapiga vyombo wetu.
Oh yes.
Tunaombea Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ukiona hiyo kazi imefanyika hapo, baba yetu ameifanya kabla hajaenda Nairobi. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya baba. Ni baba anayejali. Katoka kwenye mziki wa viwango vya juu, lakini amenyenyekea kuja kuanza hapo. Twende taratibu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tafuta kuliishi kusudi. Yusufu alithibitishwa. Zaburi 105 mstari wa 19. Ahadi ya Bwana humjaribu mtu. Zaburi ya 105.
Nitasoma.
Yes.
Hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu.
Zaburi ya 105 mstari wa 19 anasema hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Katika kuliishi kusudi yako majaribu. Haleluya. Wewe unafikiri Yakobo alipoenda kule kwa Labani akaletewa Lea badala ya yule aliyemchagua, ni jaribu sio jaribu? Lakini bado Mungu alimthibitisha. Haleluya. Mungu alimthibitisha. Anasema katika Zaburi, hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Haleluya. Cha maana katika kila jaribu, angalia ni mimi au ni Mungu au ni mwanadamu. Kama ni shetani, mpingeni naye atakimbia. Na kama ni Mungu, mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe. Yesu alisema si kama nitakavyo bali mapenzi yako. Mimi nikiishi mapenzi ya Mungu nina amani nyingi sana. Nikiliishi kusudi la Mungu nina amani nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Biashara ninayofanya mimi na baba, japo naweza kusema baba yeye ni mtu wa madhabahu, ni mchungaji Yani ni full pastor. Hallelujah. Mimi nimejikuta nimeingia kwenye uchungaji nikiwa tayari ni mfanyabiashara. Kwa hiyo ni mchungaji ambaye nimeitwa wakati niko kwenye biashara. Hallelujah.
Amen.
Kwenye biashara nilio nayo miaka ya nyuma nikiwa katibu wa kina mama kule Mikocheni. Mama mmoja akaniambia twende China. Unaenda China bila hata sanduku. Kule mpaka nguo zote zipo nanunua. Beba tu kwenye kapochi hivi. Kule kuna masanduku na nguo na biashara. Hiyo biashara ya China ilikuwa ni moto moto na mimi mtaji nilikuwa nao na najua ninao. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hii biashara yangu nimeipata kutoka kwa baba yangu, alikuwa na asili hii. Nikaajiriwa kwenye kitengo hiki, nikaongezewa na kitengo hiki kinafanana hivi. Nikafanya ile kazi yake, nikaizoea. Kwa hiyo mimi Ulaya nitaenda kutembea. Biashara yangu hii hii Mungu atanibariki, nitafanya kwa dola. Haleluya. Na Mungu alifanya. Nafanya kwa dola, nafanya kwa euro, nafanya kwa T shillings. Kwa sababu niliko kwenye wito, kwenye kusudi. Nimejua hapo ndipo Mungu aliponiweka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ukitaka uthibitike katika biashara yako, mtolee Mungu mafungu ya 10 na kuambia. Sio kama unamtesti Mungu. Sio kwamba sijui unafanya biashara kama kumhonga Mungu. Na kuambia hivi, neno lake ni amina na kweli, atakushangaza. Atakushangaza mpaka ujifinye. Haleluya. Utaitishwa biashara hata bidhaa ambazo hauna, watu wanakuambia chukua hela yote tuletee wewe. Unamwambia kwa jirani ipo, anasema chukua hela zote tuletee wewe. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kufanya biashara na Mungu, ishi kusudi la Mungu. Ukitaka kufanya kazi na Mungu, ishi kusudi la Mungu. Mimi nimefanya kazi ya kuajiriwa. Nilikuwa ikifika mwisho wa mwezi nachukua fungu la Mungu naweka pale. Kabla sijala naweka pale. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi nataka kuvuka kiwango. Badala ya fungu la 10 kamili, 10% huwa naongeza, niangalie Mungu anaongeza. Nikiongeza Mungu anaongeza. Haleluya. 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 Yaani Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Ukitaka umjue Mungu kwamba yuko anaishi, fanya mapenzi yake. Ishi neno lake. Utamuona kuliko baba yako, kuliko mama yako, kuliko mume wako, kuliko mke wako, kuliko rafiki yako. Utamuona ni Mungu mwaminifu na wa kweli. Haleluya. Haleluya. Yaani kwa habari ya kumtolea Mungu zaka, ukitoa fungu la 10, sio unamtajirisha Lukumay, wewe mfanikisha Lukumay. Na kuambia hivi, mimi kwa nikitoa fungu la 10 kule ambako kule ilikuwa ni mama mwenye bahari ya hela, bahari ya pesa. Lakini fungu langu la 10 ilikuwa la uaminifu. Haleluya. Haleluya. Nimetoka kwa uaminifu, Mungu amenipa kushika vitu ambavyo siwezi ongea. Bwana Yesu asifiwe. Sio kushika hivi vinavyopita vilivyosahaulika, kushika vipo sivitaji. Haleluya. Haleluya. Kuwa mwaminifu na uishi katika nini? Kusudi. Utawashangaza wengi. Nakwambia hivi, utawashangaza nini? Yuko mmoja hapa ana shuhuda kubwa tu. Baba yangu aliniambia, mchungaji Lukumay, anasema kanipigia simu, nafikiri aliongea mbele za watu hapa. Kampigia simu akamwambia, baba, nyumba ya Kariakoo inavunjwa duka langu, lakini tumehamishiwa Kariakoo Shimoni, nitafuta frame Shimoni. Baba nifanyaje? Akamwambia hivi, hata huko Shimoni taa yako, Mungu wa fungu la 10, hiyo taa hata chini ya shimo itaonekana. Kuna mtu yule pale shimoni watakufuata. Baada ya wiki akamwambia, baba, nimeuza kuliko huku juu, sasa hivi naenda China, niombee nipate visa. Kapata visa, kaenda China, karudi. Ataenda, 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 kwa sababu ameishi kusudi. Unajua kuishi kusudi la Mungu, kuwa karibu na madhabahu. Madhabahu ni mtumishi wa Mungu Lukumay. Kuwa karibu naye, mshirikishe kila kitu. Mimi ni mke wake nakwambia, lakini nikikutana na jambo lolote nampigia simu. Na kama nikiona ni gumu nakuja Morning Glory sisemi chochote. Na ngoja hapo akimaliza maombi akiwaambia atamkia watu, nakimbilia kama Debora nakuwa wa kwanza. Niombee. Ananiombea, nikitoka nikienda inajibu. Haleluya. Haleluya. Ishi kusudi la Mungu, kaa hemani mwa Mungu. Usikae kanisani kama pambo au kama kujaza viti. Kaa kanisani kwa sababu una mission yako na Mungu, una mpango wako na Mungu, kuna mahali unaelekea na Mungu, kuna kusudi la Mungu umelibeba.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Ishi kusudi la Mungu. Na katika jambo lolote Angalia Mwanzo 37 mstari wa 5, karibia tunamaliza hapo. Mwanzo 37 mstari wa 5.
Nitasoma. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifuga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Amen. Angalia tena Mwanzo 26:15
26:15.
kwa habari ya Yakobo alipochimba visima vya baba yake
Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim baba yake, Wafilisti walikuwa wamevifukia.
wakavijaza vifusi. Haleluya.
Yes.
Unaweza ukawa umeokoka lakini baraka yako shetani amejaza kifusi.
Yes.
Mimi na ni mashahidi ya kwamba hapo ulipofika ni neema ya Mungu, lakini kuna mahali ulizunguka sana ukiwa hauoni pa kuelekea na hali umeokoka. Lakini baada ya kufundishwa neno, kulijia neno, ndipo ulipoanza safari ya kubariki mikono yako, kukomboa mikono yako, ya kuombea kazi yako, ya kuombea miguu yako, ya kukomboa miguu yako. Yakobo alikuta visima vya baba yake alivyochimba Ibrahim, Wafilisti wamevifukia na kujaza vifusi. Na ndipo pale mstari wa 16 na kuendelea akasema Yakobo akachimba kisima cha kwanza, akakiita Eseki. Alipokichimba wafugaji wakaja wakang'ang'ania, wakasema kisima hichi cha baba yetu. Yakobo akawaachia kile kisima. Kama mimi na watu wanaofanya biashara, kuna biashara nyingine unaweka eneo, mtu anakuletea kelele, au unafungua eneo, mtu anakuletea kelele. Wanafanya biashara kama mimi, tumehama mahali mahali. Hatukuanza biashara sehemu moja tukabaki hapo. Wakati mwingine umehamia sehemu moja au mbili au tatu. Walipopingana naye akawaachia, akachimba kisima tena cha baba yake, kwa maana sisi wote hapa ni wazao wa Ibrahim kwa imani. Uongo kweli? Wewe ni uzao wa Ibrahim. Mimi ni mzao wa Ibrahim kwa imani, nimebarikiwa kama Ibrahim baba yangu. Haleluya. Nitamiliki ng'ombe, nitamiliki manyumba, mafarasi, kondoo na mbuzi ni halali yangu, fedha na dhahabu ni halali yangu. Haleluya. Ibrahim aliambiwa toka wewe katikati ya jamaa yako, ili Mwanzo 12:1 nitakufanya kuwa taifa. Haleluya. Na kama ni wazao wa Ibrahim, Yakobo naye alikuwa ndani ya huo uzao wa Ibrahim, ni mjukuu. Anasema maana Isaka ni mtoto wa Ibrahim, Yakobo ni mjukuu. Anasema akachimba kisima cha pili, alipokichimba akakiita Sitna. Kile kisima cha pili wakakigombania tena, akasema hivi basi bakini hapo, wacha niende ng'ambo tena. Wakati anatembea, kwa sababu anaishi kusudi la Mungu, ni mtu muombaji, ni mtu wa maombi, Mungu anamwonyesha alama sehemu kunakotoka chemichemi ya maji. Ukiwa muombaji, Mungu atakuonyesha mahali penye mawindo yako. Ukiwa muombaji, Mungu atakuonyesha mahali penye biashara. Ukiwa muombaji, Mungu atakutanisha na watu sahihi. Anasema alipochimba kile kisima cha tatu akakita Rehobothi. Unajua kilichotokea baada ya kuchimba kisima cha tatu, akakita Rehobothi, akasema Bwana atatustawisha, Bwana atatuinua. Yale maji chini ya bahari, chini ya ardhi, yaliyo kule Sitna, ya kule kule Eseki, yalitembea chini kwa chini yakamfuata Yakobo. Tembea na uwepo wa Mungu, tembea na nguvu za Mungu, tembea na uweza wa Mungu. Baraka yako itakufuata mahali ulipo.
Amen, amen. Yes.
Maji yote yalikimbia. Maji yanasikia sauti. Mtumishi wa Mungu Dorini, ambaye ni mzee wetu wa kanisa, anasema wao ni wachimbaji wa migodi, wanachimba ardhini wakitafuta mafuta. Wanasema walichimba huko Singida, yale mafuta wameshaanza kuyachimba, bado hajamaliza. Akasema Uganda wamewahi, wameshachimba. Kwa sababu Uganda wamewahi, wameshachimba, yale mafuta yanaweza kukimbia Singida yakaenda Uganda. Haleluya. Haleluya. Watu wote anasema kama kiongozi aliyesomea Uingereza, yale mafuta yakichimba yakatolewa mahali kwenye nchi za Afrika yataondoka. Haleluya.
Amen.
Ninakwambia hivi, yale maji yaliondoka kule Sitna, yakaondoka Eseki, yakaja Rehobothi. Mungu akawastawisha, wakazaa na kunawiri, wakabarikiwa, wakawa na ng'ombe na mifugo na dhahabu na vyakula, wakawa taifa. Haleluya. Tembea kwenye uwepo wa Mungu, ishi kusudi la Mungu, utauona wema wa Mungu. Ishi katika wito ambao Mungu amekuitia.
Tufanani. Kila mtu kuna uelekezo alioelekezwa. Tukipiga magoti tukiomba wote hapa, tukaomba masaa mawili, kila mtu ataelekezwa na Mungu yeye kama yeye. Maana Mungu anajua wewe ni nani. Haleluya. Haleluya. Na ukijua umeitwa wito ambao unafanana na mwenzako, mfano na wito ambao unafanana na Joyce, nikijua Joyce yuko juu yangu, nisipige vita nikapigana naye, bali niamwambie, nifundishe, nielekeze, alafu usonge mbele, usimwonee wivu, umwambie Mungu akubariki, Mungu akuzidishe, unifundishe njia za Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maji yote yalifuata mkondo.
Yes.
Tunajua hata katika nchi wanasema waliojenga sehemu za barabara, mvua ikinyesha maji yanafuata mkondo. Ukiwa ni wa Mungu kiliishi kusudi na kuambia, hata kama leo wanakudharau, wasikudharau, kesho yako ameipanga Mungu. Wasikudharau, kesho yako ameipanga Mungu. Mwimbaji anasema usidharau leo jinsi unavoniona, kesho ya mtu ni fumbo, maisha anapanga Mungu.
Maisha anapanga Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana sitamkosoa yoyote. Ukitaka kuniscribe, kunisema, niscribe unavyopenda, lakini wewe unascribe maneno. Mungu ana neno kwa ajili yangu. Mungu ana neno kwa ajili yangu. Mungu ana neno kwa ajili yako. Neno lake ni la amani. Neno lake anakuambia usiogope, niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari.
Oh yes.
Hata ukiumwa usiku wa manane, usiwaze ni yule mchawi aliyenipa chakula. Usiwaze ni yule mama aliyenihudumia vibaya. Usiwaze nilipita pembeni ya mchawi. Usiwaze nikutana na mganga. Jua ya kwamba yuko Mungu ambaye yuko pamoja na wewe, ambaye ni mtetezi wa mwisho. Neno lake ni amina na kweli. Hata usiku wa manane atakuvusha, maana amesema utaishi miaka 120 ukiwa na nguvu zako. Unajua sisi manabii tumejifunza pale mwanzo kwamba ni nabii.
Amen. Yes.
Ibrahim pale Mwanzo 12:1, wewe ni nabii. Haleluya.
Yes.
Hayo nayo kutamkia wewe, nakupa kidole kimoja tu, vidole vinne vinaniangalia mimi Ana, nitayaishi, nitayaona. Haleluya.
Amen.
Na ukisema amina yanakuwa yako. Amen. Amen. Bwana ametufanyia nafasi.
Amen.
Mwanzo 26:24. Hapa tunafika mwisho, tuingie katika maombi.
Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikaa kama Yakobo hemani mwa Bwana, kidumu katika mafundisho, kidumu katika uimbaji mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Mungu amekuleketi wapi katika nyumba ya Mungu? Kakuleketi katika uimbaji. Kuna kuimba kwa kupenda wanavyoimba, na kuna kuimba kwa kipaji. Fanya kwa kupenda. Haleluya.
Amen.
Fanya kwa kupenda, maana Mungu amesema atakuzidisha. Haleluya.
Amen.
Utashangaa unavyoimba kwa kupenda, Mungu anakuzidisha. Kuna mwimbaji alikuwa anaringa na susa susa, unashangaa wewe ambaye kwa sauti ya 9 unainua unaimba kama Rebecca Malope. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha maana fanya kwa kupenda.
Oh yes.
Fanya kwa passion.
Oh yes.
Fanya kwa kufurahia. Fanya kwa kuona ya kwamba nafanya kwa Bwana, wala si kwa Lukumay, wala si kwa mwanadamu. Nafanya kwa Mungu ambaye muumba mbingu na nchi, ameniumba, nimesimama kwenye mkono wake wa kuume, nipo na nitatenda mambo makuu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Nenda kafanya mambo makuu.
Amen.
Nenda kafanya mambo makuu.
Amen.
Anasema Bwana akasema nitakuzidisha na uzao wako kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Mungu akuzidishe kwenye kazi. Mungu akuzidishe kwenye biashara. Mungu akuzidishe kwenye mifugo. Mungu azidishe baraka za watoto wako. Mungu aifanikishe njia yako. Mungu akuonekanie. Haleluya. Na habari njema ni kwamba, sema ehe.
Ehe.
Mwaka huu watoto wetu wa form 6, sema ehe.
Ehe.
Watoto wetu ambao Lukumay aliwaambia Mungu awabariki.
Amen.
Wote pamoja walioko hapa na wengine ambao wako jeshini, Mungu amewafanikisha, wamefaulu ufaulu wa viwango vya juu. Mpigie Mungu makofi.
Amen. Yes.
Siku ya matokeo baba anapokea simu. Sema amefaulu hivi na hivi. Kigelegele. Sema hivi. Kigelegele. Sema. Mpigie.
Mungu makofi kwa sababu ni Mungu anayetuzidisha, ni Mungu anayetufanikisha, anaenda kukuzidisha, anaenda kukuzidisha, anaenda kukufanikisha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Katika nchi hii Mungu anaenda kukuzidisha.
Amen.
Kama alivyomzidisha Isaka na akamzidisha mwanaye Yakobo, Mungu anaenda kuzidisha.
Amen. Yes. Amen.
Tembea na ahadi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hakikisha kwamba unaliishi kusudi. Amen.
Amen.
Ishi kusudi la Mungu. Haleluya. Mungu anaenda kukuzidisha. Simama mahali ulipo tuombe. Tuweze kuombea yafuatayo mambo sita. Tutaombea kusudi la Mungu katika maisha yako, tutaombea connection, yani watu, kwa sababu wanasema watu ni mtaji. Kama ilivyotoa mfano mtumishi wa Mungu akiwa mpakani mwa Kenya, akutana connection ya Rwanda, Zambia, Malawi, hata South Africa, ni mtaji. Ombea wito wako ili katika wito wako ufanikiwe. Ombea mtembeo wa kiungu juu yako. Mtembeo wa kiungu ukiwa juu yako, kila atakaye kuona atajua umeitwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana akaja mgeni kutoka nchi ya Senegal kule Kimara kwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana Mziwanda. Tumeenda na baba tena kwa kuchelewa tu kidogo. Tukaingia VIP, viti vimekalishwa na stuli hapo VIP vipi tofauti, tumekaa pale na mume wangu. Yeye mtumishi akawa ndo amemalizia kukaa madhabahuni mwenye kanisa, akamkaribisha yule Msenegal. Anahubiri, anahubiri, anahubiri. Kumbuka kaletwa kwa dola, kapakiwa ndege. Kahubiri, kahubiri, kahubiri. Waache wote amfuate Mama Lukumay. Anashuka anakuja kwangu, nataka kumwambia kumzuia nashindwa. Mungu amesema 1 2 3. Tumeenda nyumbani, baba akaniambia hii injili ile kanisa ililetwa kwa ajili yako. Haleluya. Na yule mtumishi aliyosema hakuna aliyopingana na Mungu analofanya katika maisha yangu. Na vita vyangu alivyovisema hakuna tofauti na hiyo. Wala vita vyangu haviko kanisani kwa watu wa Mungu, wala hakuwataja hao. Alitaja. Nataka kuyaongea hayo. Lakini nilichomshangaa Mungu, ukitembea mtembeo wa kiungu, kuna mahali Mungu atainua watu waseme kwa ajili yako. Ile mahali ulipo usimame, usiyumbishwe na mtu awaye yoyote. Mahali ulipo usimame, usiangalie mtu awaye yoyote. Haleluya. Haleluya. Ukitembea mtembeo wa kimungu, utakuwa ni connection ya kuconnect wengine pia wamuone Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Mungu makofi wakati umesimama.
Amen.
Tuimbe karibu na wewe, kisha tuombee haya sita ambayo nimeainisha hapa mbele za Mungu. Uombee maono yako na ndoto zako, na pia uombee uchumi wako.
Yes.
Tuna somo la uchumi mwezi wa 7.
Yes.
Najua tuna siku bado baba yetu atakuja atafundisha Jumatano, na mtumishi wa Mungu Wanyama atarudi. Tutaendelea kujifunza kwa habari ya biashara. Na mimi nimekufunza kama misingi vyanzo vya biashara, kwamba misingi yake ni neno la Mungu.
Yes.
Na kuna biashara ambayo haitokani na Mungu.
Amen.
Na kuna biashara ambayo kwenye Biblia haijaonyeshwa. Na ndio maana wanawake wanaitwa ni wanawake wafanya biashara katika Mithali 31 ya kwamba huangalia bidhaa yao kama ina faida, na huagiza merikebu kutoka nchi za ng'ambo, na kuangalia mavazi ya nyumbani mwao kwa familia yao, na kuangalia mazulia ya nyumba zao, kwa maana hakuna kitu hakijaandikwa kwenye Biblia. Ni wewe kujua kusudi la Mungu katika maisha yako.
Amen. Hallelujah.
Mwanamke, ukijua kusudi la Mungu katika maisha yako, utasababisha mume wako abarikiwe, ajulikane malangoni pa nchi.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mke mwema ni yule anasababisha kila kiko ndani ya mume wake kitokee, kifanikiwe, kionekane. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mtumishi wa Mungu Lukumay anaanza huduma, pale alipoanza kusimama madhabahuni na mpaka leo, mimi akisimama nilikuwa nakaa hapo chini na wachungaji wenzangu, lakini akisimama namuombea kuanza, anaanza kuhubiri mpaka anakaa, mimi naomba.
Yes.
Na hata kama anahubiri akipata na jaribu, mimi naliona kabla mtu awaye yeyote yule. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa maana mwanamke ukisimama na Mungu vizuri, ukawa mwanamke wa mithali, utasababisha mume wako ainuliwe.
Amen.
Na mume wako akiinuliwa, amani nyumbani inakuwepo. Mume wako akiinuliwa atabaki juu siku zote, kwa sababu kama namwombea Joyce, namwambia Baba mbariki Joyce, Mungu muinue, Baba mfanikishe, mkutanishe na watu wakuu, vita vyake vio vita vyake, vita vyake vio vita vyako, siku zote muonekanie, awe baraka, awe taifa kubwa. Kama namwombea hayo siku zote, nikimwangalia nitampenda na kumheshimu kwa sababu nimemwombea. Ndivyo ilivyo kwa mume wako.
Yes.
Kama unamwombea kumtakia mema, siku zote utamheshimu na kumkubali na atabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tuimbe wimbo wa kuabudu pale. Waimbaji, nipeni wimbo mzuri wa kuabudu. Wangu karibu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo.
Oh yes.
Unaweza kufanya,
Wewe unaweza
unaweza kutenda
yale mambo.
mambo makubwa zaidi ya niombayo.
Mwabudu Mungu, inua mikono yako juu.
Unaweza,
Naweza,
wewe unaweza,
naweza kusema
oh, yale mambo.
makubwa zaidi ya wewe unaweza, naweza, wewe unaweza, naweza mambo yote zaidi ya Baba unaweza, naweza, wewe unaweza, naweza mambo yote zaidi ya. Inua mikono yako juu kuombea kusudi la Mungu katika maisha yako.
Yes.
Ombea kusudi la Mungu kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa mume yako. Baba Mungu alimwambia Yeremia, nalikujua tangia tumboni mwa mama yako.
Ninakuinua
Funga macho, mwite Mungu, analijua kusudi lako.
mfalme,
Ribo shandarabokori abosi.
ninakuinua Jehova
Oriabo shandarabokori abosi ndiribo. Baba, na wainua watoto wako mbele zako. Mungu uliwaita, uliwachagua kabla ya kutungwa mimba tumboni mwa mama yao.
Jehova,
Uliwajua, uliwachagua kuwa nabii wa mataifa, wako mbele zako.
King of King, tunakuita jemedari.
Ribo shandara baba.
Baba, tazama kusudi la City of Glory ila kupeleka Jehova,
Mungu wa Israeli, Baba wa milele, ukisema hakuna anaweza kupinga. Yako mambo makubwa ambayo umetamka kwa watoto wako hawa, yako maono makubwa ambayo umetamka kwao.
wako wapi Baba?
Baba, lile kusudi lako haliwezi kuzuilika, kusudi lako haliwezi kupingwa.
Tazama Jehova, mfalme amani, kusudi lako halijawahi kupotea.
Ribo siriabo, wewe ni Mungu, wewe ni Baba.
Tunakuita Jehova, tunakuita mfalme wa falme, tunakuita King of tunakuita jemedari, tunakuita Simba wa Yuda, tunakuita Jehova kwa ajili ya
Katikati ya miungu hakuna kama wewe. Nakupigia magoti Mungu ambaye umeniita kwa mpango na kusudi, umeniumba kwa mpango wa kusudi.
mwezi wa saba ya
Ulijua ningekuwa mtumishi wako, ulijua ningekuwa mama mchungaji, ulijua ningekuwa madhabahuni, ulijua kazi yangu, uliwajua watoto wangu, ulijua mume wangu, ulijua mpango ulionipangia.
kuona watu Jehova, leta kuona watu, kuona watu
Umesema mawazo unaoniwazia ni mawazo ya amani, kunipa tumaini la mbele.
kwa ajili ya malaika wako makerubi na maserafi, tukakuone kwa kusudi Bwana wa majeshi.
Baba, liko kusudi juu ya baba mmoja mahali hapa, liko kusudi juu ya mama mmoja mahali hapa.
Tunakuinua tena na tena Jehova, tazama
Oria bosiria, oria boshandarabo.
uchumi Jehova, tazama mara mbili, tazama kwa macho ya tofauti, tazama kwa macho ya maono.
Baba, wakutanishe na watu wazuri, wakutanishe na watu wa baraka yao, wakutanishe na watu wa hatima yao.
Jehova, tunakuita Jehova jioni ya leo, onekana mfalme wa falme, onekana King of King, onekana jemedari kusudi letu, e Bwana, kusudi la kuinuliwa, kusudi la kuinuka, weza.
Oria bosharabo koria bosi. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Watendee watoto wako, watendee watu wako. Wamelisikia neno lako, wamesimama Bwana, wanakuita Baba, wewe ni Baba.